Dozen Selection.
Bongo Tanzania inakuwaje? Karibu sana Dozen Selection kuweza kuenjoy kila manoma sana. Mimi ni JP Mchizi Kichizi. I hope uko poa na uko tayari kuweza kuenjoy kila manoma sana. Uso bana. Bana, mida fulani hivi kupitia Instagram page ya mwanetu Rayvanny Vivan Boy ameweza kumposti Paula wa Kajala, mtoto wa Kajala pale, uso bana. So baada ya kuweza kuona Rayvanny ameweza kumposti Paula, basi zimeweza kurudisha tena ile trend ya mwanzo ya watu wakizungumza kwamba Rayvanny ana mahusiano ya kimapenzi na Paula. Design fulani kama ilikuwa imezima sasa hivi, lakini imeweza kurudi tena upya baada ya kuweza kuona Rayvanny akaweza kumposti Paula kwenye page yake Instagram, also bana. Sijui inamaanisha nini, lakini kwenye post ambayo amemposti Paula ni kwamba haina caption yoyote na sijui inamaanisha nini. Comments zimekuwa nyingi sana, lakini Rayvanny akaweza kumposti Paula tena kwa uso wake. Sio kama mwanzo alikuwa anaficha uso, lakini sasa hivi kamposti kabisa, watu wanashuhudia kwamba huyu ni Paula kupitia Instagram page yake, uso bana. Kama nakumbuka vizuri kabisa, stories zilikuwa nyingi sana kwamba Rayvanny ana mahusiano na Paula, lakini baadaye kesi zikaenda mpaka polisi kabisa bana, uso bana. Issues zilianzia kuanzia mwezi wa pili 2021 kwamba Rayvanny kamposti, alitunga mpaka nyimbo akamwimbia Paula, akamsifia vile ambavyo alivyo mzuri, uso bana. Sasa mwisho wa siku ikazima, lakini sasa hivi pia Rayvanny kama kashindwa kujizuia kabisa kuficha haya mahusiano, uso bana. Inawezekana mahusiano yapo, lakini hawajaamua kuweka wazi, ama wengine wanakuambia kwamba ni kiki tu zinazoendelea, lakini ndio hivyo. Rayvanny kupitia Instagram page yake kaamua kuweka wazi kabisa, ameshindwa kuvumilia kabisa, ameamua kumposti Paula wa Kajala, au sio bana, mtoto halali kabisa wa Kajala Masanja, au sio bana. So unahisi nini kinaendelea kati ya Rayvanny na Paula, au sio bana? Umejisikiaje baada ya kuweza kusikia kuweza kumposti tena? So kwa chochote ambacho kitaendelea, mimi nitakufahamisha vizuri kabisa kupitia Dozen Selection uweze kujua nini ambacho kitaendelea kuhusiana na baada ya kuweza kuona posti hii hapo. So bana, wewe kama ni shabiki wa Rayvanny, lakini pia kama ni shabiki ambaye unakubali couple ya Rayvanny na Paula, basi hebu niambie umejisikiaje kuweza kuona mtu mzima Rayvanny akaweza kumposti mtoto mzuri Paula, uso bana. Japo kuna story nyingi sana kwamba sasa hivi ni wapenzi, lakini wengine wanakataa, uso bana. Wewe upo upande gani? Hebu niambie leo kupitia Dozen Selection. Unaamini kabisa kwamba Rayvanny na Paula ni wapenzi, ama wewe hauamini kabisa kile ambacho kinaendelea sasa hivi kuhusiana na hawa watu? Uso bana, utakomatisha kina manoma sana. Endelea kuipa nafasi kia tunayo ya Dozen Selection. Mimi ni Mchizi Kichizi. I hope umeweza kuenjoy kina manoma sana.